Tuko
والدعاء بعده بما شاء.
Ni faslun yundabu dhikru wa dua baada salati. Wa yukrahu jahdu bitashahhud faslun wa akmalu salam. Wa akmalu salam shapita hiyo. Wa du'a ba'dahu bima shaa. Baada ya kumswalia Mtume na kuswalia ali zake wa azwajihi wa dhurriyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Hii yaitwa salatu ibrahimia. Na kwa nini ikahusishwa salatu ibrahimia na isihusishwe na mtume yoyote? Kulikuwa na ulul azmi mingi, Nabii Musa, Nabii Isa, lakini ikahusishwa na Ibrahim kwa sababu Ibrahim mtume akwenda Israi na Miaraji, Ibrahim alimwambia nisalimia ummati zako, kisha anakupa na ijaza. Akawaambia, amwambia kwamba waambie ummati zako subhanallah, waseme subhanallah, huwa kama kumieza mti peponi, walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hivyo Ibrahimu alitukumbuka, na mtume alipoona kwamba huyu baba yetu Ibrahimu ndio alikumbuka umati zake, akaiweka swala kama sallaita ala Ibrahima, kama alivyoswalia Ibrahim wala ali Ibrahim. Ndo twakumbuka saa zote ile Ibrahimu kwambia nisalimie ummati zako, na sisi katika kila swala huwa twamswalia Ibrahim. Baada ya hapo, waduau baadahu bima shaa, utaomba dua yoyote utakayo, kwa sababu ushafungwa mlango. Ukimtaka Mungu utapita kwa mtume na ali zake. Uwezi ukitaka kutoa jino utakwenda kwa daktari wa meno, kutokwenda kwa plamba atakutoa kitaya. Wewe mtaka Mungu pita kwa mtume. Huwezi dua yako haiwezi kufika popote bila ya kumswalia mtume. Kisha ukimaliza swala ya mtume utoe dua na upendayo. Wa afdaluhu, na bora, Imamu al-Auza'i asema bora ya dua ni hii, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri, adhabu ya moto na adhabu ya kaburi. Ikiwa kuna adhabu, hakuna adhabu kama hiyo. Wala yuadhibu adhabahu ahad, hajaadhibu mtu. Kama wajua kuna adhabu wewe ya kutolewa kucha, ya kutolewa hiki, ya kukatwa katwa, hizo si adhabu. Adhabu ni ya huko. Basi mwambie Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri, adhabu ya kaburi. Umeweza kuzikwa pale, umetiwa mfuniko ubao, kisha Mwenyezi Mungu huiregesha roho yako ukawa mzima pale, ukawaangalia, ukaona watu sasa waondoka, ubaki peke yako, ukawa wewe sasa waadhibiwa. Si Ni upweke wa kipekee ule. Hiyo ndio ataka Mtume Amr bin al-As katika hadithi ya katika Riyadhu Salihina alimwambia mtoto wake, msiondoke kiasi cha ngamia kutindwa na kutunwa, muwe mkilisomea mkiliombea dua. Sasa watu wengine wakwambia, si kusoma Qur'ani ni kuomba dua tu. Hiyo Qur'ani ni nini? Kuna dua zaidi ya Qur'ani? Yo. Talqini nini? Si dua. Kwa hivyo pale ndipo Mtume alisema istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal, sasa aulizwa. Wa min fitnati almahya, umwombe Mwenyezi Mungu fitna ya uhai. Kuna fitna nyingi za mali, za watoto, za mke, za kila aina ya fitna. Mahya wal mamati, na wakati wa kufa hujui itakuwa fitna aina gani. Dajjali ni hao hutuzunguka kututoa kwenye dini tu. Wa min sharri fitnati almasih dajjal, na shari za fitna almasih dajjal. Na ushaingia wako tayari Masihi Dajjal kutaka kutumaliza. Ulimwengu mzima umeumeuliza kila aina fitna na kila aina uchafu, watu wako tayari kupokea, kwa sababu fulani ansema, kwa sababu dola fulani mfanya, imekuwa watu kabisa ni Masihi Dajjal yuko open kabisa. Allahumma inni a'udhu bika min al-maghram wal ma'tham. Allahumma, ewe Mola, a'udhu bika min al-maghram, madeni. Manake madeni, kila aina madeni, madeni ya maneno, madeni ya mapesa, madeni wal ma'tham, na madhambi. Kila upitapo wewe, kila uangaliapo wewe ni madhambi. Wa minhu Allahumma ighfir li ma qaddamtu, pia mwenye nino kueta ya Allahumma ighfir li ma qaddamtu, nighufuria mimi ma qaddamtu wa ma akhartu, nilotanguliza na niloakhirisha, wa ma asrartu, nililoweka ndani ya nyoyo zangu, wa ma a'lantu, na nilofanya wazi wazi, wa ma asraftu, nikafanya israfu katika mambo, wa ma anta alamu bihi min, wewe wajua zaidi kuliko mimi. Anta almuqaddim, wewe ni wa mwanzo, wa anta almuakhir, la ilaha illa anta, hapana mola pasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe. Wa yukrahu aljahru bitashahudi, ni karaha kuleta tajhiri kwenye tashahud. Usilete hizi zote zokapiga kelele watu wote wakawasikia. Wasalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa dua. Wa akmalu salami, na ukamilifu wa ile salamu. Manake salamu ndio nguzo ya mwisho. Nataka utie nia pale kwamba wewe sasa wavunda swala, useme assalamu alaikum warahmatullahi. Wa yusannu taslimatan thania, imesuniwa kutola kufanya taslimu ya pili. Ile ya kwanza assalamu alaikum warahmatullah, kisha assalamu alaikum warahmatullah. Walibtidau bihi mustaqbil alqibla, ukianza usimpeleke suna salamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kisha upeleka neno assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waliltifatu fi taslimataini, Na uzunguke katika zile taslimu ya pili. Kuzunguka kwenyewe kiasi cha kuona hili bega. Oh, salamu alaikum warahmatullah. So salamu alaikum ukapeleka kama waipa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe waona bega hapa. Bihaithu yura khadduhu al-ayman fil ula, kiasi cha kuona ile kitafuta chako chione bega la kulia. Wa khadduhu al-aysar fi thaniya. Tena nawian bitaslima, unuie kwamba wewe wapiga salamu, isiwe ni action tu, ujue kwamba wapiga salamu. Alkhuruju min as-salah, kwamba wewe watoka kwenye swala. Ukiingia kwenye swala watia nia, na ukitoka kwenye swala watia nia. Wasalamu ala man ala yaminihi, huwapigia salamu wale walioko ukulia kwako, on your right hand side. Min malaikatin, kuna malaika pale wamehudhuria, na waumini wote wamehudhuria, insin wa jinnin. Zile roho za watu wema huwa ziko, wa ruhu indana dawar, roho za watu wema ndio Mwenyezi Mungu asema fanyeni amali. Mwenyezi Mungu ataona ile amali zenu, mtume ataona na muuminina wataona. Wayanu almamumu bitaslimati thania, na maamumu pia atatia nia ya kuvunda swala katika ya ile taslimu ya pili. Raddan ala al-imam, atamrudia ile imamu. Sasa assalamu alaykum warahmatullah, naye atasema assalamu alaykum warahmatullah. Wa in kana an yaminihi wa in kana an yasarihi fa bil ula, akiwa yuko upande wa kushoto ni bora. Wa in kana qubalatuhu, ikiwa amekabiliana, takhayyara, atatauzwa. Wal ula ahab, ya kwanza ni bora. Wa yanwi al-imamu raddu ala al-mamum, na pale anapopiga salamu imamu huwa amnuilia maamuma. Wallahu wa rasuluhu alam. Tuingia kwenye kipindi cha dhikr wa dua baada salah. Kitu muhimu sana.